CCM hawajasikia pale kwenye ofisi yao. Peoples! Hey, hii ndio inaitwa Arashuga bwana. Hey, makamanda peoples. Nimepewa dakika chache, nataka niseme tu na wana Arusha. Wale wote wanaokumbuka mwaka 2019 kura zetu zilibakwa na Chama cha Mapinduzi. Sijui tunasikilizana. Chama cha Mapinduzi mlibaka kura zetu 2019, hatukupiga kura, mliwapa wenye viti wenu, mkawapa mihuri kwa kupitia ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Isipokuwa 2024 sisi na nyie hatua kwa hatua, ng'ombe anavyolala ndivyo tunavyomchinja. Peoples! Sikiliza, kura zetu hamtaiba. Sasa hivi tumeshaamua staili nyingine. Hatuna wa kututetea, polisi si rafiki yetu, hata kama yupo hawezi kutusaidia. Ukiiba kura sisi tunakuiba wewe. Peoples! Makamanda peoples! Sikiliza, watatuua, watatuumiza, watatuvunja. Tukimaliza kuzika tunaendelea kupiga mzigo. Peoples! Hatujaribii wala hatushawishiki. Kamanda peoples! 2020 wanajua walichokifanya, waliamua kuiba uchaguzi. Tumejiandaa sasa. Makamanda sikilizeni. Naomba tukumbushane. Imeonekana vijana mlia wengi, ikifika wakati wa kura hamwendi kupiga kura. Sasa hivi jiandikisheni. Hakikisha kila aliyekaa kushoto kwako, kulia kwako amekwenda kujiandikisha serikali za mitaa. Hawa majamani walaini ni wepesi, hamjawahi kuwaona kama upepo, tunawapuliza. Peoples! Makamanda peoples! Tunakwenda saa hizi, tumebakiza muda mchache, siku chache. Hakikisha umekwenda kujiandikisha. Ukikaa ukawa ni kamanda hujajiandikisha, wewe sio kamanda, utakuwa ni bure kabisa. Tumesikilizana? Ujiandikishe wewe, baba yako, mama yako, mtu yote aliyeko jirani. Hakikisha siku ya kupiga kura, nimesema kura zetu tunakwenda kuzilinda. Hakuna cha katiba mpya wala tume huru, ila tumeamua saa hizi tunapiga kura zetu wenyewe, alafu tunalinda kura zetu wenyewe. Sikiliza. Sikilizeni, saa hizi hakuna mtu mwingine wa yote. Mwanzoni tulikuwa tukifikiri askari kama yupo ukionyesha kilio chako anaweza kukusaidia. Sasa hivi kama askari yupo ukionyesha kilio anakubamba wewe. Peoples! Sasa hivi tunalinda kura zetu, hatumwambia askari, hatulilii watoto wa kiume. Sasa hivi tunakamata na kupambana kuhakikisha tumetoboa. Sawa sawa. Sawa sawa makamanda. Watu wa Arusha mmejiandaa. Sasa hivi tunahitaji mpango ni moja tu. Sasa hivi tukajiandikishe. Kazi tulionayo ni kuondoa ma CCM madarakani kuanzia serikali za mtaa. Sikilizeni, 2024 kesho kutwa tarehe 27, kesho kutwa baada ya siku moja, hatuko tayari kwenda kugongea mihuri na mwenyekiti aliyopewa muhuri na Chama cha Mapinduzi. Tunataka mwenyekiti wetu tumemchagua, tunakwenda naye ofisini, anakwenda kutuhudumia. Peoples, natamani mwana hasira kupita kiasi. 2019 umekaa, leo unakwenda kwenye ofisi, muhuri anayekugongea mwenyekiti sio amepewa. Mimi nawaitaga wenye vitu wale wote ni wa mchongo. Mwenyekiti wa kitongoji, kijiji, mtaa, wote ni wa mchongo kokote wanakosikia. Na yeni nyinyi CCM mnafahamu wenye viti ni wa mchongo, kwa sababu hatujawachagua, wamekwenda kuchagua, wamekwenda kuchukua muhuri kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wale si wenye viti halali. Peoples, kwa tuwe tayari kwa kuja kuandikisha. Hatuna hadithi nyingine tunayeweza. Hakuna kitu mpya Arusha tunaweza kuzungumza kuhusu Chadema. Chadema tuko fiti kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Tunachosubiri ni siku ile kwenda kupiga kura. Sawa sawa. Peoples, hebu kunja, wangapi mmejiandaa? Kule mwisho, kule mwisho. Wangapi tarehe sio mtatuangusha? Sikiliza. Hebu kunja namna hii, mikono hii yote tukienda kuiandikisha, tuko tayari kuitoa Chama cha Mapinduzi kuanzia tarehe 27 mwezi wa 11. Sikiliza, tarehe 27 mwezi wa 11 ni send off ya CCM. Baada ya hapo tarehe 25, baada ya 2025 tunakwenda kufunga nao harusi hawa taratibu, wanakwenda kupumzika. Chadema tunakwenda kukalia viti kuanzia mwenyekiti wa serikali, diwani, mbunge, rais, tunakwenda kusimamia fedha zenu, kodi zenu kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Peoples! Peoples! Watu wa Arusha kama mnapoa namna ile. Watu wa Arusha kama mnapopoa, hebu kunja ngumi tena, kunja ngumi tena, kunja ngumi tena. Kunja ngumi kama tu mwana Chama cha Mapinduzi. Peoples! Baba ombe mwende, baba Boni haogopi, wewe unaogopa nini? Unaogopa nini? Makamanda peoples. Nimewaambia vijana, uwe umepanga unalipa kodi. Maji unalipa, umeme unalipa. Ukikaa kwako kodi unalipa, umeme unalipa, kila kitu. Alafu unakuja hapa eti ukiambia kunja ngumi unaogopa. Ukiambia mwanachama wa Chadema unaogopa. Ah, utakuwa mboga sana rafiki yangu. Hebu kunja ngumi tuagane. Kunja ngumi tuagane, baada ya muda tunaendelea kama kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples!
Kila mahali wasikie ujumbe, tumejipanga. Peoples! Alafu wale majamaa pale si kama wako kwenye uwanja huu. Kamanda pale mkunja ngumi namna hii. Kunja ngumi kama hujatumwa na sisi. Pale nyuma kunja ngumi. Sokota ngumi. Peoples! Peoples! Tarehe 27 ama zao ama zetu. Mguu wa kwao, mguu wa kwetu. Fanya namna hii. Fanya mvua ya kura hizo. Fanya mvua ya kura. Peoples!
Lakini ndugu zangu, chama hichi tunajitoa kwa sababu ya mapenzi makubwa. Lakini pia viongozi wetu sasa wanatufanya kama wanachama tujifikirishe kwa upeo mwingine ama kwa nafsi ya ndani zaidi. Tulikofikia sasa, kuwasikiliza tu viongozi haitoshi. Kwa sababu moja au ya pili, ndugu zangu, kama viongozi wa chama hichi sasa tusiposimama na kuwalinda na kuwaombea, hakika Tanzania sio sehemu salama tena pa kuishi. Peoples, wana CCM wamekuwa sehemu ya kuwa wamegeuka kuwa miungu watu, wakishirikiana na dola ikiongozwa na jeshi la polisi kuwaondoa na kuwakatisha uhai watu wetu, kwa sababu tu taifa hili limekubali demokrasia. Na pindi tunapoleta haki ya kupinga mawazo ya uongozaji wao ambao wameshindwa kuliongoza taifa hili, sisi tunabaki kuwa ni maadui kwao. Peoples. Lakini ifike sasa wakati chama hichi kuangalia na kuwatazama ninyi wanachama mnasema nini, na ninyi sio kuangalia viongozi tunafanya nini. Tunatakiwa tutizamane sasa kwamba mko tayari, ili siku tukitoa tamko tujue kwamba kuna wanachama ambao wako nyuma yetu kupinga udhalimu, kupinga uhalifu wa sisi kuuawa, kupinga udhalimu wa sisi kudhalilishwa, kupinga udhalimu wa hofu dhidi ya chama chetu na watu wetu. Peoples, ndugu zangu, wakati natoka nyumbani mwanangu ananiuliza, baba, unaendelea kwenda kwenye mikutano? Je, wakati unarudi utakuwa salama? Kama hautokuwa ujasiri, kama hamko tayari kwa kutupigania sisi, kama hampo tayari kutuzunguka sisi, siku tukiwa na hofu, hawa watu watawafuatwa mwakwao, mwakwenu nyinyi. Walafu nchi hii, ndugu zangu, mtatawaliwa wanavyotaka kama Zimbabwe. Ndugu zangu, lazima tukatae ukiritimba ya kuburuzwa na ma CCM. Hawa CCM ndugu zangu wamekuwa wachache. Hii misingi wanayetengeneza, misingi ni mingi kuliko idadi ya wanachama wao. Peoples, kila baada ya mita 20 sasa hivi wanajenga misingi, bendera nyingi kuliko idadi ya wanachama wa CCM. Ndugu zangu, nataka kuwaambia kitu kimoja. Tunahitaji muamke, tunahitaji msimame, tunahitaji wanachama wenye spirit ya kuongoza na kusimama kukataa udhalimu ambao Chama cha Mapinduzi inatufikisha hapa. Tunahitaji kesho kutwa tarehe 25 tuione ile Arusha ya miaka 10 ya nyuma ikijitokeza kuhamasisha vijana, mabinti, wamama na wazee kwenda kuchukua vitambulisho vya kupiga kura ili tuweze kutengeneza mikakati ya kuiondoa CCM madarakani 2025. Peoples, tusipokuwa tayari, tusipokuwa na uchungu na taifa hili, hakuna yeyote atakayekuja kutuamsha na kutupigania kwa mustakabali wa taifa letu. Watoto wetu hawa wana hasira, lakini wanahitaji watu, wanahitaji wazazi, wanahitaji walezi ambao wataongoza njia ya kuwaambia vijana wetu tangulieni, Sisi wazazi wetu tuko nyuma, tunawasubiri wakapambane kwa ajili ya mustakabali wa taifa hili. Niwaombe, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Baada tu ya uchaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura, kinachofuata ni serikali za mitaa. Wewe una haki ya kuongoza watu na una haki ya kuongoza, una haki ya kuchagua na una haki ya kuchaguliwa. Hakikisha mnaenda kujipanga ndani ya mtaa wako. Chagueni watu ambao wanaweza kuwaongoza na wewe unaweza kuwaongoza, ili mradi Chadema ikashike hatamu ndani ya jiji la Arusha. Peoples, kwa kufikia hapo niseme.